Kukitoa kwa sababu nashauri kabisa, sitakusamehe, nimekusamehe lakini sitasahau. Hiyo sio msamaha. Ni vizuri ukasema nimekusamehe, yamekwisha. Kwa sababu ukisema kwamba lakini wewe ukakae peke yako, ndio ile mtu anaanza kufuata kule kwao, anaanza kwenda kugombana na kule kwao. Msamehe. Hebu fikiria kama huyo bwana huyo niyokwambia Mabibo. Yule bwana alimwambia hivi, kwani mimi nikimsamehe nitakwenda hiyo, amechukua ile yote, amemchukua huyu mwanamke, si yuko pale pale. Ngoja tu nikamwambia mke wangu, njoo rudi tu, usirudie hiyo dhambi. Hiyo ni kosa baya. Unaona?
Na yeye mwenyewe hatarudia.
Na yeye mwenyewe mimi ile dhambi ikawaponya wote. Kwa sababu huyu anaifanya hiyo na yeye ameifanya. Alikutana tu na mtu mzuri, akamwambia ukienda kumuua utakuwa umeondoa hicho. Kwa hiyo yule bwana akasema sasa tusamehe aishe, njoo uoge, utoe
Yaishe.
yaishe.
Askofu Mwamalanga, asante sana. Anaitwa Askofu William Mwamalanga, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maaskofu na mashehe ya haki, amani na maadili kwa jamii ya madhehebu ya dini nchini na kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste nchini. Tunakushukuru sana. Tumepata maneno mazuri na ni baraka kuwa na wewe studio leo. Yaani hii vitu hii topic inaweza kuendelea hata saa nzima.
Ni kweli. Mpaka nilitaka kusema tumwalike.